Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea somo la kuandaa tiba ya tambazi. Nimewaletea somo ya kuandaa tiba ya tambazi au mtambazi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi tutaiandaa hii tiba? Tunatakiwa tuandae dawa nne. Dawa ya kwanza ni dawa ya mwingajini. Dawa ya pili ni mjafari. Dawa ya tatu ni mguka. Dawa ya nne ni mwiganyika. Miganyika. Dawa zote nne hizi utazichanganya zikiwa ni za unga au ziwe ni za rojo, ziwe ni unga au rojo. Kisha utaweka mafuta ya mnyonyo, utaloweka kwenye mafuta ya mnyonyo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo utakuwa unachua ile sehemu yenye tambazi kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utakuwa umepona huo ugonjwa wa tambazi, au mgonjwa wako atakuwa amepona huo ugonjwa wa tambazi au mtambazi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, na aliyetuteremshia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Insha Allah, wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.